Tumekuwa tukiandika petitions tangu the year 2013 wakati ugatuzi ulianza, especially kwa sababu ya masuala ya mochari. Tumeandika petitions tukiwa tunapeleka County Assembly, tukiwa zingine tuna CC Senate, na kusema ukweli hatujawahi ona Senate ikiwa imetujibu na ikiwa hata inakuja kuangalia haya masuala ambayo yamekuwa katika county. Senator amekuwa hapa for the past 13 years. Ni nini hii ambayo imemfanya saa hii after 13 years saa hii ndio amekuja kujua mochari haifanyi kazi?
Yes.
Mochari haijakuwa ikifanya kazi for a very long time. Wakati wa Deo tuliandika petition kama saba, wakati wa Kuti tumeandika, hata wakati huu wa Governor Guyo, the very first year we wrote a petition na bado tuli-CC Senate. Kwa nini senator hakurespond? Ni nini hii saa hii ameamka akaamua kwamba arespond? So ni swali tu tunauliza because huwezi kuwa senator for 13 years huja respond for an issue ambayo imekuwa donda sugu, alafu saa hii unaamka. Kuna mambo mengine hata kama ni viongozi lazima tuheshimiane, kwa sababu ukiangalia vile oversight ya senator anafanya, huwezi enda kusomea viongozi katika matanga ati ni oversight unafanya. That is not correct.
Yes.
Let oversight be done according to the law. Kuna procedures. Tena huwezi ingia kaunti ya mtu kama hujamwambia. Ni kama unaingia kwa boma ya mtu unabisha hodi huambiwi karibu, ni kama unavunja unaingia. Senator lazima afuate mpangilio na ajue hata kama ni siasa ya 2027 bado ni mapema. Governor Guyo ameingia tu saa hii. In fact ameenda for 1.5 years. So bado ni mapema sana. Sisi saa hii tunaangalia abattoir, tunaona it's 99% complete. Mradi ambao ulianza wakati wa Kibaki. So kwetu sisi that is a plus.
Yes.
Tukiangalia soko iko almost complete, that is a plus. Hata kama tunaangalia the negatives, let us also look at what are the positives, zile vitu ambazo zimefanyika katika county. Tusikae ni kama tu tunapiga maendeleo ambayo tuko tunapata. Sisi tunaanza kuona there is light, hata kama kuna gaps, sisi tunasema wacha gavana apewe nafasi afanye kazi.
Tunajua ya kwamba gavana alikuwa ameandika barua mwezi moja na nusu apewe ili aweze kukuja kuweka dokumentari zake, ndio wao seneta wakikuja wakute mambo iko sawa. Hakuna kitu Senator Dullo hajui, anajua vyenye moshari inaenda tangu wakati yake. Hata moshari hakuna kitu ilikuwa inafanya, na angekuwa wakati huo, kama angekuwa anataka kusaidia Isiolo County, angekuwa amesaidia hiyo wakati, ili gavana Guyo akikuja aendelee na mradi yake. Ili hali tunaona yeye ni kusumbua na kuja kusumbua gavana. Kwa sababu gani? Tunaona vijana wetu wameandikwa kazi, gavana amesaidia wakina mama. Sisi kama ni miradi gavana ametufanyia harambee, tumepata pesa, wamama wanafanya kazi, lakini yeye anataka ili gavana asiweze kufanya kazi, na hiyo tunasema hakuna. Gavana wetu lazima afanye kazi, lazima tumpatie nafasi. Na sisi hata sisi tunafanya oversight, sio yeye anafanya oversight peke yake. Sisi ni wananchi na sisi ndio tuliwapea kila kiongozi kura, na tunajua kazi ile wanafanya. Aongoje masiku zake ziishe, ili 2027 tujue bifu na bishi, tujue nani atakuwa governor, tujue nani atakuwa MP, tujue MCA, tujue senator ni nani. Lakini yeye akiendelea hivyo na akicheza na wananchi, 2027 Fatuma Dullo, siasa utaionea hiyo kiti fyu sasa, na hatukufishi kwa sababu umetukera. Hatujaiona mama akipigana na mtoto. Sasa yeye akikuja kufuruga, inaonekana hataki sisi wanabiashara kidogo dogo tuweze kwenda kufanya biashara zetu. Anataka tuishi tukiwa masikini, anataka tu kuwe na ile ukabila iko, kwa sababu gavana Guyo unaona sio mtu mkabila. Yeye kila kiongozi Kikuyu tuko ndani, Wameru wako ndani, Waturkana, Wasamburu, Borana, Tasakuye ndani, kila sura ya Isiolo iko pale. Sasa sisi tunataka kumwambia ni asanti sana kwa sababu anafanya oversight, lakini oversight haiwezi ikafanywa hivyo anataka. Ati akienda kwa matanga ni oversight anafanya, akienda kwa vikundi ni oversight anafanya. Yeye ni nini ameleta hapa kaunti ya Isiolo? Akuje atuhesabie, atuambie miaka 13 tumefanya hivi na hivi. Amekuwa tu makelele tu, hakuna kitu tumeona amefanya. Kaunti hao wengine governor wakishikana wafanye kazi, ni oversight. Akiona governor anakuja kufanya mradi fulani ni oversight. Kwa hivyo sisi tunashindwa yeye anafanya nini. Tunamwambia akome, afanye oversight yake mzuri na apatie governor kazi. Na tunataka kumwambia kwa wakati huu governor ni Guyo, na 2027 governor ni Guyo. Kwa hivyo aliteni kiti yake kama anataka na afanye kazi yake.
Tumekuwa hapa hivi for decades, lakini hakuna siku tumeona oversight ikifanywa kama yenye tumeona wakati huu. Tumekuwa na seneta wetu Dullo kwa muda wa miaka 13.
Akiwa amechagua na ni sisi tumemchagua kama kiongozi wetu tunayempenda, lakini wakati huu tunaona ni kana kwamba amebadilika, amekuwa na uchungu fulani, na hii uchungu sijui ni sababu gani ambayo ameamua kugandamiza kijana ambaye ni kijana tumechagua juzi chipukizi ili aweze kutufanyia kazi, na ni kijana ambaye hatujachagua, hajamaliza hata miaka 2 kwa ofisi.
Haiwezekani, haiwezekani.
Juzi governor Senator Dullo alikuwa hapa hivi Isiolo County na akatuita kama viongozi, akaita viongozi wa NGOs, akaita viongozi wa mashinani ambao ni ward planning committees, na akaita faith based. Tukawa na mkutano pale kwa ofisi yake na tuliongea na akatueleza majukumu ambayo ametuitia, akatuambia anataka kutembea kuangalia miradi ambayo imefanywa na serikali na ambayo imefanywa na NGO. Na tukamwambia ni sawa, kwa sababu hiyo ni kazi ambayo tulimpatia afanye. Lakini swali mimi ninauliza Madam Senator, baada ya wewe kuzunguka na kufanya oversight, ulirudi ukaita hawa viongozi ambao uliwaita, ukawauliza ama ukawaambia ile makosa umeona? Haujafanya hivyo. Ile ulifanya ni uliita viongozi ukawapatia pesa na ukauza ajenda yako na ukawatumia vibaya kama gate ya kuingia ili kutekeleza yale ambayo umekuja kutekeleza Isiolo. Senator Dullo, baada ya hapo ulienda ukakusanya, mimi nitawaita kivyangu chief campaigners, hao ambao ulikuwa nao juzi, akina Okiya Omtatah, akina Senator Cherargei na Kajwang. Nyinyi hamjui hii Isiolo jinsi tunavyokaa.
Tunajua
Sisi ndio watu wa Isiolo. Sisi ndio tumekuwa na hawa viongozi mashinani. Mimi niko hapa hivi kuwaambia wacheni kutumika vibaya. Na ningependa kuomba rais wetu Dr. William Samoei Ruto, hii ni ngome yako ya kisiasa. Isiolo tunakupenda na tulikuchagua na tulikupigania. Na through effort ya Governor Guyo, Your Excellency the President, umekuwa hapa mara si moja ama si mbili. Deputy President, umetembea Isiolo mara si moja, sio mara mbili. Na nyinyi wote mumesikia Governor Guyo akiwaomba na akiwabembeleza muintervene ili mtuongezee allocation ili Governor Guyo aweze kutekeleza hizi miradi ambazo zilianzishwa. Mr. President, Senate wanatumia sheria vibaya, wanatumia nyumba ya Senate vibaya, wanagandamiza governors. Senators hawa ambao wako saizi wako busy kucampaign wakitaka kiti ya governor. Tukianza na seneta wetu wa Isiolo County, ameshaonyesha intention yake na ameanza mapema.
ukweli hapati.
Hii tunaita early campaign. Anataka kiti ya governor, that's why anataka kudemean governor wetu. Governor wetu juzi venye wamekuja hapa hivi, walikuja bila hata notice. Wanakuja kusema governor ametoroka. Governor hakutoroka. Governor alikuwa katika shughuli zake za kutafutia watoto wa kaunti ya Isiolo. Sisi tunaomba president ingililia kati, kwa sababu hawa senators intention yao ni kuhakikisha huyu gavana wetu aendi popote. Na sisi tuko hapa hivi kama community, kama representatives wa jamii kuwakilisha gavana wetu. Huyu gavana anafanya kazi na tunaomba apatiwe nafasi. Mlikuja hapa tu madakika only 30 minutes, mkaenda hapa hivi assembly, mkaenda hapa hivi kwa hizi ofisi za county, mkaenda hapa hivi sokoni, mkaenda mlizunguka kwa ward moja. Kwani mimi nauliza, hii oversight hamungeweza kufika huko Merti, hamungeweza enda kufika huko hivyo Sericho, hamungewenda kufika Oldonyiro? Oversight ilikuwa tu hapa. Mbona hamukufika KMC muone ile project ambayo imekuwa hapo kwa miaka, ambayo saa hizi imebakisha siku chache president akuje ailaunch? Mbona hamukuenda huko hivyo? Kwa nini mlienda tu mahali mliona mtapata credit ili mupate kuweza kujinufaisha na ile ajenda yenu ambayo mlikuja hapa hivi? Mimi nawaambia Mr. Kajwang', uliongea kizungu mingi, tunakushukuru na tunakupenda, lakini tunakuomba Tumia sheria jinsi inavyohitajika kutumika. Wacha kutumia sheria kunyanyasa viongozi wale wengine. Gavana Guyo ni kiongozi. Gavana Guyo aliwaandikia barua mpatie muda. Saizi wanaingia msimu wao wa maombi ili aweze kupresent ripoti yake kwenyu, lakini nyinyi hamkumpatia nafasi. Juzi Gavana Guyo alikuwa huko Senate akiwaomba mumuongeze allocation. Hiyo maswali hamkumuuliza. Gavana Guyo sio mwizi ati ndio mumtumanie Inspector General of Police awamkujie. Gavana Guyo hajatoroka. Nyinyi mlikuja bila hodi, mkubisha hodi, hamkuandika notice kusema mnakuja Isiolo. So tunawaomba tumieni sheria jinsi inavyohitajika. Wacheni kutumika vibaya kwa ajili ya benefit ya mtu mwingine. Sisi tunawasihi kama Senate, na ninaomba speaker wa Senate aintervene hii maneno. Senate, hiyo nyumba isikuwe ni nyumba ya kudhalilisha governors. Hawa ni viongozi, na ni viongozi wanahitaji heshima na wamechaguliwa na wananchi, na alipita na kura nyingi sana. Na sisi tunasikia uchungu kama wana Isiolo wakati mna declare Isiolo a crime scene. Isiolo is not a crime scene, for your information. Isiolo tunasonga mbele na tunapenda viongozi wetu na tunawaomba, tukianzia na Senator Dullo, wacha early campaigns. Tunajua unataka kiti ya governor, lakini tunakuambia ni mapema. Ngoja wakati ufike, na tumekuonea mbali na tunajua your intention, tunajua nia yako ni mbaya, tunajua unatakia gavana wetu mabaya, lakini tunakuambia ngoja 2027, uwanja ni mdogo, utulize boli, kuja polepole pole. Patia gavana wetu nafasi atekeleze haya majukumu. Hii yote yenye mnamlaumu ni failure ambayo ilikuwa kwa previous regime na ulikuwa ndani. Ulikuwa senator na hukuongea. So saa hizi hatuoni haja ya wewe kuongea. So wewe nyamaza, patia gavana wetu nafasi.